Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu ya Gospel Land. Leo tupo na kitabu tena cha Daniel, kitabu cha Daniel. Kumbuka niliwaahidi kwa baada ya kumaliza kitabu cha Ufunuo ya kwamba tutakuja na kitabu cha Daniel. Na kitabu cha Daniel na kitabu cha Ufunuo ni vitabu ambavyo vimebeba unabii au ni vitabu vya kinabii, na hivi vitabu vina lugha ya picha, lakini pia vina mafumbo mengi. Kwa ni vitabu vyenye mafumbo na lugha ya picha, na ndio maana vinakuwa vigumu kwa walimu wengi kuvifundisha kwa sababu ya lugha iliyotumika katika vitabu hivi. Lakini pia ni vitabu vyepesi kupita vitabu vyote ukivielewa. Na leo nimekuletea kwa sehemu ile ambayo mimi nimepata kwa ile neema ambayo Mungu amenipa. Sio kwamba mimi najua vyote, hapana. Nimekuletea kwa sehemu ile Mungu ambayo amenipa na mimi nikufahamu na mimi nakushirikisha na wewe ndugu yangu na ufahamu. Asante kwa ajili ya kushare na kusubscribe na watu wengine. Asante kwa ajili ya mambo yote mazuri ambayo umeyafanya. Lakini pia unaweza ukashiriki kwa kucomment. Unaweza ukacomment hapo chini, kutoa maoni na hata kuongea kwamba ni kitu gani umekielewa. Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Okay, leo nimekuletea dondoo kabla sijaanza kukielezea hiki kitabu sura kwa sura. Nimekuletea kwanza dondoo ili tukifanye kitabu kikubwa kuwa kidogo, mgawanyo na namna kilivyopangiliwa na mpangilio. Hii itakurahisishia kukielewa kiurahisi, na unapokisoma unakuwa unaelewa unasoma wapi na ni nini. Kwanza hiki kitabu mwandishi ni Daniel mwenyewe, lakini pia kimeandikwa katika Babeli ambayo ni Iraq ya sasa. Na hiki kitabu kimeandikwa kipindi hicho Israeli wako uhamishoni Babeli baada ya kutawanywa mwaka wa 606 KK kabla ya Kristo. Kipindi hicho miaka ilikuwa inatokea juu inashuka chini, nadhani utakuwa umenielewa. Hata shuleni tulikuwa tunaandika kabla ya Kristo. Walitawanywa Yuda na Benjamini mwaka wa 606 KK, wakaja wakatawanywa mara ya pili mwaka 597, samani, mwaka wa 597 wakatawanywa tena mwaka wa 597 KK, wakaja tena wakatawanywa kwa mara ya mwisho mwaka wa 586. Mwaka wa 606 KK ndipo walipotekwa Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego. Mwaka wa 597 akaja akatekwa na Hezekia na wengine wengi. Mwaka wa 586 ndipo lilipofanyika jambo baya sana, kwa maana Nebukadneza alipokuja mwaka wa 597 aliwateka wengi wenye nguvu na wenye uwezo. Kwa hiyo walibakia pale watu wanyonge, vilema na wale wasioweza kusafiri kwa muda mrefu, kwa maana kutoka Israeli kwenda huko Iraq au Babeli ilikuwa ni mwendo mrefu sana. Kwa walikuwa wamebaki watu wachache pale, nao pia akawarudia mwaka wa 586 ndipo alipowafanyia kitu kibaya sana, akabomoa na lile hekalu, ndipo sanduku la agano lilipotea. Lakini pia alichoma mashamba na kuharibu ili wale waliobakia hata wachache wasipate mahitaji yao ya msingi. Nadhani hata Yeremia ni mmoja kati ya watu waliobakia mara ya mwisho, lakini Nebukadneza alikuja kufanya uharibifu huo pia. Okay, nadhani hapo nilikuwa nataja historia fupi kidogo ili uelewe tunakoelekea. Na kumbuka kwamba Yuda na Benjamin ndo kipindi hicho ambacho walitekwa, au Yuda na Benjamin alitekwa, au nikisema Israeli au nikisema Yuda, nadhani utakuwa umenielewa. Yuda ni, kumbuka kipindi cha Sulemani taifa la Israeli liligawanyika makabila 10 yakachukuliwa na kijakazi, makabila mawili yakabakia na mwana wa Suleimani. Sasa wale wana wa Suleimani ndio hapa tunazungumzia kwamba walitekwa kwenda Babeli. Lakini pia wale makabila 10 kwa sababu walikuwa ni waovu sana mbele za Mungu, walikuwa wametawanywa na mfalme Sargon wa Ashuru kipindi cha mwaka wa 722. Mwaka wa 722 KK walikuwa wametawanywa kabla ya wenzao kutekwa mwaka wa 606. Kwa walipokuwa wametawanywa ule mwaka Tunaona Nebukadneza tena amekuja kuitawala dunia, kwa walichanganywa. Baada ya Nebukadneza kuja aliwateka wao, akawateka na Yuda, wakaenda kupelekwa uhamishoni huko Babeli. Nadhani sasa hapo utakuwa umenielewa. Sasa huko Babeli mambo yaliyotukia ndo haya, na kitabu cha Daniel ndo kilikoandikwa huko, na ndo kitabu cha unabii ambacho Mungu pia alizungumza mambo yajayo, hali ya Israeli iliyokuwepo huko na hali ya sasa ya Israeli, lakini pia na hali ya siku za mwisho ya taifa la Israeli. Kumbuka Biblia, Daniel wakati anaambiwa, aliambiwa, hii kitabu cha Daniel ukisema, wakati Daniel anaonyeshwa maono, aliambiwa kwamba anaonyeshwa mambo ambayo yatawapata watu wake. Muktadha wa muhimu sana. Watu wake, watu wake. Kwa hiki kitabu cha Daniel kinazungumzia sana habari za taifa la Israeli, japokuwa pia kimezungumzia mataifa, lakini muktadha wa hiki kitabu, ukianza kufuatilia muktadha, ukaangalia hiki kitabu, utajua na kufahamu kwamba Daniel alikuwa anaonyeshwa mambo ya watu wake. Ndio maana nakwambia nitakuonyesha mambo ya watu wako yatakayowapata watu wako na taifa lako. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwenye kitabu hiki cha Daniel, kwenye baadhi ya sura maneno hayo utayakuta. Kwa twende, kinatupa picha. Kumbuka taifa la Israeli ndio picha halisi ya nyakati za mwisho kwa mataifa yote. Israeli ndio mzabibu halisi, sisi tumepandwa. Okay, twende tusome kitabu tukielewe. MGAWANYO wake uko hivi. Hiki kitabu kimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 6, na sehemu ya pili ni kuanzia sura ya 7 mpaka ya 12. Kimegawanywa hivyo kimatukio. Haya, tunaanza na A. Sura ya kwanza mpaka ya 6 ni mapambano kati ya ushetani na nguvu za Mungu, imani ya miungu na imani katika Mungu, nuru na giza. Kwa sura ya kwanza mpaka ya 6 ni mapambano kati ya nuru na giza. Yaani mapambano kati ya, yaani matukio yote yanayotokea kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 6 yanaonyesha mapambano kati ya nuru na giza, ushetani na imani katika Mungu. Nadhani utakuwa umenielewa. Hiyo ni sura ya kwanza mpaka ya 6. Sura ya 7 mpaka ya 12 ni unabii kuhusu mataifa, taifa la Israeli na mpinga Kristo. Yaani hapa niongee kwa lugha hii unielewe. Yaani sura ya 7 mpaka 12 inazungumzia kalenda ya Mungu kwa mataifa, kalenda ya Mungu kwa taifa la Israeli, kalenda ya Mungu kwa mpinga Kristo. Vyote vimezungumziwa kutokea kipindi kile au hali ya kipindi kile, hali iliyopita hapo katikati na hali ya sasa na hali itakayokuwa baadaye siku za mwisho. Nadhani utakuwa umenielewa. Yaani imetamka kote kuanzia hali iliyokuwepo kipindi hicho Israeli, kipindi hicho miaka ya nyuma huko 600 na ngapi ambao sisi hatukuwepo, hali iliyopo sasa na hali itakayokuwa baadaye. Imezungumzia kwa taifa la Israeli, lakini kwa mataifa sisi imezungumzia hali iliyokuwepo kipindi hicho, hali iliyopo sasa na hali itakavyokuwa siku za mwisho au siku zilizo mbele yetu zinazoendelea kuja mbele yetu. Umenielewa ndugu yangu? Lakini pia tunaona kuna mchanganuo wa vitu vingi hapo. Sasa twende kwenye mchanganuo wa zile sura 6 za kwanza kabla ya kuziangalia hizi sura zingine kuanzia 7 na ya 12 mpaka ya 12 ambao inazungumzia unabii hasa. Okay, tunaanza sura ya kwanza. Tunaona upimwaji wa imani ya Daniel kwa chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu. Ashpenaz, mtumishi mkuu wa Nebukadneza, alichaguliwa na Nebukadneza kwamba achague wenye hekima wote katikati ya watu ambao aliowateka ili wawe waamuzi katika ikulu ya Nebukadneza. Kumbuka Nebukadneza kipindi hicho anatawala dunia, ameiteka dunia yote, kila taifa amelipiga liko chini yake. Kwa akataka achague wenye hekima wa kiwango cha juu katikati ya yale mataifa. Tunamwona Daniel na wenzake wanachukuliwa, wanawekwa kati ya wenye hekima na wachawi na Wakaldayo. Haya, sasa hapa tunaona Nebukadreza anaota ndoto, ndo mapambano. Tunaona okay, sura ya kwanza tunaona Nebukadreza anawapa chakula ili walishwe, kwa sababu wataenda kufanya kazi ikulu, wasiwe kama watumwa, ili wawe na afya na uwezo wa kwenda kusimama ikulu. Tunajua watu wanaokaa ikulu wanakueje, kwa lazima wawe na standard za kiikulu ikulu. Nadhani utakuwa umenielewa. Sura ya pili ni mapambano dhidi ya uchawi ukishindana na hekima ya Mungu. Ndoto ya Nebukadreza ile. Tunaona Nebukadreza anaota ndoto, wanaitwa wachawi wote na wenye hekima waifafanue ile ndoto, wanashindwa. Na Nebukadreza anaazimu kuwaua kwa maana anaona kama ni watu ambao aliwachagua hawako kwenye kiwango kile alichokusudia kwamba wawe. Lakini tunaona Mungu anaifumbua ile ndoto. Kwa kufumbua mafumbo hakuhitaji miungu yenye vikao na wanadamu. Wanadamu ambao wanaijengea, wanaiabudu. Ni Mungu asiyekuwa na kikao na wanadamu, ambaye ni Mungu wa mbinguni. Kwa maana miungu ya wanadamu wanakaa nao kwenye majumba yao, wanaiabudu, wanaitengenezea sanamu. Lakini Mungu wa mbinguni ndiye mfumbua mafumbo. Hapa tunaona hekima ya Mungu inashinda dhidi ya hekima ya wachawi na Wakaldayo. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sura ya tatu tunaona ibada ya sanamu na uaminifu kwa Mungu. Vijana wale wanamwamini Mungu, wanaachana na ibada za sanamu. Kumbuka Nebukadreza baada ya kufunuliwa ile ndoto na Daniel na kuambiwa kwamba yeye ni mkuu kati ya wakuu, Mungu amemweka atawale, akajiinua, akajitengenezea ile sanamu ili kila taifa lianguke liabudu ile sanamu yake. Tunaona vijana hawa Shadrach, Meshach na Abednego wanagoma kuiabudu ile sanamu na wanapewa adhabu ya kutupwa katika tanuru la moto ambalo lilikuwa linawaka moto kwa kiwango cha juu. Unaona hapa msimamo. Unajua Wayahudi wanamjua Mungu wa kweli kwamba Mungu anachukia sanamu. Na anashangaa dini zingine zinamtaja Mungu, zinamtaja Yesu na wanafanya ibada za sanamu na wanasema kwamba huu ni mfano. Tunaona tangu mwanzo miaka ya 600 huko 500, 400 watu waligoma kuabudu sanamu. Wakina Shadrach, Meshach na Abednego waligoma, wakakubali kutupwa kwenye mioto waangamie, ili mradi tu wasije wakamuuzi Mungu au wakaiacha imani ya Mungu wakaiabudu miungu mingine. Tunaona sanamu hapa inakataliwa. Kwa wewe unayeabudu sanamu usifikiri, usijichagulie chagulie maandiko, soma Biblia yote uelewe. La sivyo utakuwa umepotea na njia yako itakuwa ni kwenda jehanamu, kwa sababu umejichagulia maandiko ya kukupeleka jehanamu. Biblia inasema andiko huwa bali roho huuisha. Sasa wewe jichagulie maandiko. Tunaona tangia asili Mungu alikataa kuabudu sanamu. Tunaona hawa vijana wanakataa, wanakataa mbele ya mfalme, mbele ya tishio la maaskari wakali wa kipindi kile ambao walikuwa ni makatili, lakini wamekataa kuabudu sanamu. Kipimo cha uaminifu kwa Mungu. Kwa na wewe unapimwa na uaminifu wako kwa Mungu, lakini uaminifu wako unapungua kwa sababu unaenda kwenye ibada za kuabudu sanamu, naabudu watu, naweka sanamu, nasema mifano. Hapo unakuwa uaminifu wako kwa Mungu aliye hai, Yesu Kristo, unakuwa ni mdogo. Hivyo unayo nafasi ya kutubu na kuachana na mambo hayo ya ubatili. Tunaona sura ya 4. Sura ya 4, mapambano juu ya kiburi na uweza wa Mungu juu ya yote. Nebukadreza anafukuzwa na kuishi na wanyama. Tunaona Nebukadreza baada ya ikulu yake kuwa kubwa, utawala wake kuwa mkubwa, nasema jiji la Babeli ilikuwa zuri la kupendeza, maana ndio ilikuwa center ya dunia nzima. Pale Nebukadreza alipoinua moyo wake baada ya kuona uzuri ule, akaanza kuona ni nani ambaye anaweza kuwa kama yeye. Akaanza kuona kama hata Mungu wa mbinguni hawezi kufanana na yeye. Akajiinua moyo wake, na ndipo Mungu akamletea ile ndoto ya ule mti ambao umepanda, umefika, umegusa mpaka mbinguni. Kugusa mpaka mbinguni maana yake kile ni kiburi. Ukiona anasema mti umepanda, umefika mpaka mbinguni, Naona hata mpinga Kristo anasema pembe ikanyoka ikafika mpaka juu ikaangusha hadi theluthi. Unaona? Yaani kile ni kiburi. Ni kiburi ambacho Danieli alikuja akamfafanulia Nebukadreza, Nebukadreza akaielewa ile ndoto, lakini bado hakutaka kuondokana na kile kiburi, na Mungu akampiga akamkata. Maana Biblia inasema alitumwa mlinzi akaukata ule mti, na Nebukadreza kweli alitolewa kwenye kiti chake akaenda kuishi na wanyama porini kwa muda, nyakati na nyakati, mpaka pale alipojua kwamba Mungu wa mbinguni ndiye anatawala vitu vyote. Na ndipo Nebukadreza anaonekana kama ni mtumishi wa Mungu baada ya kutoka kule na kutambua kwamba yeye aliwekwa na Mungu ili atawale. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe mwanasiasa, wewe nani uliowekwa kwenye uongozi ambaye unasimamia watu wa Mungu, usijione wewe ni Mungu, kwa sababu Mungu huwakata wenye kiburi bali huwainua wanyenyekevu. Kwa anawashusha wenye kiburi, anawainua wanyenyekevu. Nebukadreza aliponyenyekea, Mungu akamuinua. Mungu akusaidie mtu wa Mungu katika dunia iliyoharibika, dunia yenye manabii na watu wa ajabu ajabu. Kwa twende kwenye dondoo, tuendelee sura ya 5, mapambano dhidi ya dharau na ukuu wa Mungu. Belshaza analeta dharau juu ya vyombo vya hekalu la Mungu ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa kule Israeli akaja navyo. Nadhani hapo kwenye mchanganuo wa Belshaza anaposema baba yake, nadhani kuna mchanganuo wake tutaueleza. Kwa yeye alikuwa na dharau, akadharau, kavitumia vile vyombo vya hekalu kunywea pombe. Ndipo akatokea maneno pale mene mene tekeli na peresi, akachanganyikiwa. Nadhani hiyo inaelewa. Kwa pambano pale akaitwa Danieli. Danieli akayafafanua yale maneno. Unajua kuna lugha za watoto wa Mungu na kuna lugha za dunia. Watu hawaelewi. Yaani ukiwa mtoto wa Mungu kuna lugha ambayo unapewa, na ndio maana mtu akishazaliwa mara ya pili anazaliwa kwa roho, na baada ya hapo anavikwa uweza kutoka juu, na ule uweza unakuja na lugha ya kimbingu, yani the personal bridge from you to heaven. Yani watu wanasema watu wananena kwa lugha tuelewe. Huwezi ukaelewa lugha za mbinguni. Eti mwanadamu, kuna watu wengine wanatukana wanasema wao walokole wananena kwa lugha, sisi hatuelewagi wanaongea ati vitu gani. Sasa wewe utaelewaje lugha ambayo haikuhusu? Ni sawa sana wewe msafa unasema nataka nielewe Kinyakyusa. Yaani mpaka ukajifunze Kinyakyusa ndio utakijua. Wewe Mchina, wamekuja Mchina unaongea unasema nataka nikielewe Kichina. Unataka ukielewe Kichina wakati huna mpango wa kujifunza au hutaki kujifunza. Kama unataka uelewe lugha ya Mungu, lazima uwe mtoto wa Mungu. Ukitaka ujue kuna faida gani katika kunena kwa lugha, ni lazima uwe katika familia ya Mungu. Sisi tulio katika familia ya Mungu tunanena kwa lugha kwa sababu ni lugha yetu. Kama vile mataifa, kila taifa lina lugha yake, kila sehemu ina lugha yake, vile vile na sisi tunayo lugha. Unapozaliwa mara ya pili, papu unapookoka, Mungu anakuzaa. Baadaye anakuvika uwezo. Ule uwezo unapokuja ndio unakuja na kunena kwa lugha, na ulianzia pale Pentecost, siku ya Pentecost. Kwa yale maneno ambayo hata Belshaza aliingia katika changamoto hii. Belshaza alipokuwa ananywea vyombo vya hekalu hakujua kwamba kile anachokifanya ni dharau mbele za Mungu. Na Mungu akaleta kwa lugha ya mbinguni. Hakutaka kuongea lugha za wanadamu, alileta kwa lugha ya mbinguni. Akazungumza, akayaandika maneno yake, mene mene tekeli na peresi. Sasa Belshaza ni mwanadamu kama wewe unavyosema wanaonena kwa lugha, sijui ananena, sijui ana mapepo nini. Naye akaanza kuhangaika, anasema haya maneno maana yake nini? Na kitanga kimekuja kimeandika. Akahangaika na kuhuzunika, akawa anatafuta nani wa kumtafsiria, akaita waganga, wachawi. Wachawi wanaweza wakajua lugha ya Mungu? Hawawezi. Wale ni wanadamu, watajueje lugha ya Mungu? Yaani huwezi ukajua lugha ya familia fulani mpaka uwe katikati ya ile familia. Akaita hao mpaka ndo akaja kuambiwa kwamba bana, yupo mtu ambaye baba yako kipindi kile Nebukadreza alimtumia sana, anaitwa Daniel, mwite huyu atakufafanulia hili. Ndipo akaitwa Daniel. Kuitwa Daniel akamwambia hili mene mene tekeli na peresi, akamfafanulia akamwambia ufalme wako umekomeshwa nini na nini, kwa sababu Daniel ni mtoto wa Mungu, kwa ile lugha ni ya mbinguni na anaijua na anaifahamu Na anatafsiri. Umenielewa? Kwa hiyo ukitaka kujua watu wanaonena kwa lugha wananena nini, kubali kuokoka, ndipo utajua. Utajua siri. Biblia, Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi baada kutoka kwa makutano, aliwaambia ninyi mmepewa kuzijua siri. Sisi ni watoto wa familia ya Mungu, tunazo siri za familia. Yaani wewe ukitaka kujua siri za familia lazima uwe mwanafamilia wa Mungu aliye hai. Nadhani nimekufafanulia hapo, umeweza